Kuwa wa kwanza kupata habari kutoka Kadi News24, bonyeza alama ya subscribe na kisha alama ya kengele. Asante.
Naitwa Masudi Mohamed Mtabiri. Nilitumia fursa hii kusimama na kuongea pia na Watanzania wenzangu na kuwaasa kwa maslahi pia ya taifa letu. Tuna wajibu kila Mtanzania kuwa na maslahi na taifa letu. Mimi kama mimi, kupitia nafasi zangu ambazo nimekwisha pitia, nimewahi kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Pwani, na nimewahi kugombea nafasi ya mwenyekiti wa CCM ngazi ya wilaya na nikaomba kiti mkoa wa Kigoma. Ni kada wa Chama cha Mapinduzi na pia ni raia mwema mwaminifu ndani ya taifa letu. Nimesimama kuambia Watanzania wenzangu kutokana na hali tulionayo kwa sasa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya kwa maslahi ya taifa letu. Anajitoa na anafanya kazi kubwa sana. Anatekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ipasavyo. Anajitoa kuhakikisha kila namna nchi inafunguka kwa weledi, kwa nguvu zake zote, kwa dhamira yake kubwa kwa maslahi ya Watanzania. Leo hii ameamua sasa kuachia na kuwa huru kuomba vyambu kilio kikubwa cha vyama vya siasa cha muda mrefu, kuwaita pamoja na kukaa nao pamoja na kuwapa uhuru sasa wa mikutano ya hadhara na kushirikiana katika jinsi gani ya kuweza kuliongoza taifa letu kwa pamoja. Na kama tunakumbuka, alizungumza mambo mengi mazuri yenye hekima na busara, yenye maono, yenye kutuongoza taifa letu linakwenda wapi, ni vipi vyama vyetu vitakuwaje, tushiriki vipi katika vyama vyetu. Mheshimiwa Rais aliyaongea maneno hayo kwa hekima sana. Vyama vyote vya siasa na viongozi wake wakubwa na wawakilishi wa vyama hivyo na vyombo vya dola vilikuwepo, viongozi wa dini wote walikuwepo. Aliwapa nasaha ya hekima sana kwa maslahi ya taifa. Baadhi ya viongozi wasiokuwa waaminifu na maslahi ya taifa letu wanaanza kuwakejeli, hasa kumkejeli Mheshimiwa Rais na kumtolea maneno yasiyokuwa ya heshima, kukebehi vyombo vya dola, kukebehi kazi zinazofanya za jitihada za taifa letu. Binafsi na Watanzania tulio wengi, hayo hatujayaunga mkono, yametukera sana na yanatumiza sana. Na kupitia nafasi hii niombe, hii taifa ni la kwetu sote. Tuna wajibu wa kulilinda taifa letu. Tuna wajibu wa kila mmoja kulilinda taifa letu. Tunakuombeni, kama ni kiongozi wa dini, tuyakemee haya mambo, haya maneno ya uchochezi yanayotoa Tundu Lissu kwenye serikali yetu. Haya maneno ya kutukana viongozi wetu wa taifa letu hayafai, hayana maana, si ya kujenga. Taifa letu ni la misingi ya amani kama jinsi Mheshimiwa Rais alivyotuongoza na kuwaomba wanasiasa na kuwaomba Watanzania. Tunataka serikali yetu iende hivi. Hatutaki agenda ya kutukanana, hapana. Hatutaki agenda ya kusema kwamba kama alikufanyika hivi subirini nini kitakachotokea. Unapozungumza na unahojiwa unasema vitu kama hivyo, unakuja kutengeneza kitu kimoja kibaya sana kwa Watanzania. Maana yake una agenda yako mfukoni. Sisi hatuwezi kukuvumilia, hapana. Sisi tuna maslahi pia na taifa letu na tunaamini tuna wazazi. Niombe sana, niombe sana vyombo vya dola na kuombeni turejee, tuangalie maneno, turejee kwenye mazungumzo Mheshimiwa Rais aliyokuwa akiyahutubia pale alipokuwa akizungumzia na kuruhusu vyombo, uhuru wa vyombo vya uhuru wa mikutano, uhuru wa vyombo, uhuru wa wanasiasa kuzungumza, kushauri serikali, kuikosoa serikali. Yapo mambo aliyazungumza kwa hekima na busara. Turejee kwenye mambo hayo, alafu pia tuweze kutoa msaada kuwashauri hao wenzetu. Kama tutakwenda hivi, hatuwezi kuvumilia, hatuwezi kuvumilia chama kimoja, mtu mmoja Anakuja kulichafua taifa letu, anawachafua viongozi wetu, hasa rais wetu. Hapana, sisi hatuwezi kukubali. Sisi tunaomba misingi ya katiba yetu na sheria ambayo iliyopo ndani ya nchi yetu ifuate, si kupuuza katiba na sheria ya misingi ya taifa letu. Na Mheshimiwa Rais yuko ameapa kuilinda katiba na sheria ya nchi yetu. Haya tunayozungumza, twende sasa tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Tanzania kwa maono yake mema, ili taifa letu lisonge mbele. Ana dhamira njema sana. Tusije tukarejeshwa tena kwenye hatua ambayo kama wenzetu wanayotaabikia katika mataifa yetu jirani. Leo hii haya nayazungumza kwa nia njema. Sisi ni vijana wa Kitanzania, sisi ni Watanzania, tumelelewa kwa maadili na misingi ya heshima na busara. Nayeongea haya kuomba Watanzania wenzangu, twende kwa heshima na misingi na busara. Wazee wetu wameteseka na taifa letu hili. Leo hii Mungu ametufikisha hapa hadi tunaye rais anatupeleka katika misingi ya hekima na busara, kukaa pamoja, kuridhiana na kuiongoza taifa letu. Anamsikiliza kila mmoja anayemsema, yote amekubali kumsikiliza ili nchi yetu iende sawa. Shukurani yake si kumkadhai, si kumkebehi, si kumtukana na kumdhalilisha. Hapana. Nakuombeni sana, lote hili ni la kwetu, hili taifa ni la kwetu. Twende kwa pamoja, tuyapuuze hayo mambo. Mimi ninayapuuza na wapo wengi wanayapuuza.